Tumepewa neema ya kupokea wokovu bure na kuhesabiwa haki bure.
Yes. Oh, yes.
Lakini tuna wajibu wa kuamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwamini na kumkiri. Amen. Maana USIPOMUAMINI na kumkiri katika kutimiza wajibu wako, uipokee haki ya damu yake.
Yes.
Tuna haki ya kupewa chochote kutoka kwa Mungu, lakini tuna wajibu wa kuomba.
Yes.
Ndio maana anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Yes.
Hayatatokea kwa sababu una haki, yanatokea kwa kutimiza wajibu wa kuomba.
Yes.
Na anasema mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba. Ingawa una haki ya kupokea chochote kwa baba yako, lakini una wajibu wa kufanya ili uhesabiwe haki ya kupokea. Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nafasi ya kwanza ili uingie kwenye viwango vya kimungu, lazima utimize wajibu.
Amen. Yes.
Jambo la pili, ili uingie kwenye viwango vya Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anataka. Jambo la pili,